Bana, kwa mujibu wa wakala anayemsimamia Balla Moussa Conte, Yanga bado hawajakamilisha usajili wa kiungo huyo wakati kutoka Sfaxien ya Tunisia. Ila kilichotokea, wao wametuma ofa yao moja kwa moja Sfaxien, lakini timu ya kwanza kwanza kufanya mazungumzo ya kumpata mchezaji huyu ni Simba. Simba walipitia kwa wakala, na maana wakala huyu ambaye anatoa majibu sasa. Simba walipitia kwa wakala wa Balla Moussa Conte moja kwa moja, wakafanya naye mazungumzo ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu ambaye ana mkataba bado na klabu ya Sfaxien. Yanga wamepita moja kwa moja na kwenda Sfaxien moja kwa moja kumuhitaji mchezaji mwenyewe. Kwa unapata picha kama unaweza kuona hapa kwamba timu zote mbili zimepita njia tofauti. Simba wameenda moja kwa moja kwa wakala, wameanza kuwasiliana na wakala kwanza. Yanga wamepita moja kwa moja hadi Sfaxien ili kuweza kumpata mchezaji huyu, lakini hadi wakati huu hakuna taarifa ya ukweli. Yanga bado hawajapata saini yake kama zilivyotoka jana hapa kwamba Yanga wameshapata saini ya Balla Moussa Conte. No, Yanga wameenda Sfaxien, lakini hakuna biashara ambayo imefanyika. Ina maana timu yoyote ama kati ya hizi timu ambazo zinahitaji saini yake wakati huu, zote zinaweza kupata saini yake tu, kwa sababu alichoniambia wakala wa Balla Moussa Conte ni kwamba timu zote mbili zinahitaji saini yake, lakini mchezaji mwenyewe ataamua aende kucheza wapi, iwe Simba ama iwe Yanga. Lakini hadi wakati huu Yanga hawajakamilisha usajili wa Balla Moussa Conte, na Sfaxien wameshapokea ofa yao, lakini Simba wameendelea kufanya mazungumzo moja kwa moja na wakala wake, na kuna bosi mmoja pale Simba ndo ameisimamia hii dili, mmoja ya viongozi wa Simba pale, wajumbe wale wa bodi ndo ameisimamia hii dili. Amekuwa akifanya mazungumzo ya mara kwa mara na wakala wa Balla Moussa Conte. Bana, hivyo tu.